Askofu wa jimbo letu la Moshi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Katoliki Arusha, waheshimiwa Baba Monsinyori, Vika General, mapadre, mashemasi na watawa wote, wazazi, wageni wote na wanamango, na kila mmoja aliye hapa siku hii ya leo, tumsifu Yesu Kristo. Leo mahali hapa, lugha tunayozungumza, nyimbo tunazoimba zote ni za shukrani. Shukrani kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ambao ndio tunasherekewa, tunaadhimisha jubilei ya miaka 50 ya upadre. Kwetu sisi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wetu aliyotupatia, zawadi ya wito, zawadi ya utume ndani ya kanisa kwa miaka 50. Alipenda tuwepo hapa duniani ili tuishi pamoja naye kwa malengo yake, tukishirikiana na binadamu wenzetu kwa hali zote. Katika kuishi kwetu akapenda tutumike kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wake, na ikawa hivyo. Tunampa leo shukrani za pekee kabisa kwa upendeleo huo. Shukrani kwa kutuwezesha kuishi na kuifurahia dunia hii aliyopenda kuweka mbele yetu na kutuweka ndani yake na kutenda alivyotaka yeye, na akatusaidia kufanya hivyo. Pili, tunatoa shukrani kwa watu mbalimbali waliotuwezesha, tukianzia na wazazi wetu walioshirikiana na Mungu kutuleta hapa duniani na kutulea kiroho na kimwili, wakituelekeza katika maisha ya kumpenda Mungu na jirani katika kanisa, ili atutumie anavyotaka kwa malengo yake na kwa ufanisi wetu. Ni katika dunia hiyo alimotuweka, tumepokea wito wa upadre, tukaupokea, tukaupenda, tukaufuatilia kwa kina, tukisaidiwa na wale waliokuwa watangulizi wetu na wenye ufahamu mpana wa maisha hayo, nasi tukapenda kuiga kutoka kwao, kujifunza kutoka kwao hadi kufanikiwa. Pili, tunawashukuru walezi wote walioshirikiana nasi, wakashirikiana na wazazi wetu katika malezi, kama alivyotueleza mhubiri, walezi shule za msingi, seminari ndogo na kubwa, wakitushika mkono na kutuelekeza katika hicho tulichotamani na kukipenda. Tatu, tunawashukuru sana mapadri wenzetu tulioishi pamoja nao, tukafanya kazi pamoja nao, tukielekezana kama kaka katika Kristo Yesu kuhani mkuu. Tunawashukuru kwa namna ya pekee kabisa maaskofu wetu tulioishi nao, tukafanya kazi nao, na bado pengine tunaendelea kufanya hivyo. Tunawashukuru sana kwa sababu kama kaka zetu na baba zetu walitushika mkono na kutuelekeza katika yaliyotupasa chini ya uongozi wao. Nne, tunawashukuru waamini wote tuliofanya kazi nao maeneo mbalimbali kwa kipindi chote cha miaka 50. Wote tuliowahudumia, wakatuhudumia, tukahudumiana na hata tukawezeshwa kufanya kile kidogo tulichoweza kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kwa miaka hiyo 50. Katika taabu na raha wakawa nasi, katika mafanikio na kushindwa wakawa nasi, wakatusaidia kuibuka na kuwa na sura mpya kila wakati katika utendaji kwa ajili ya kanisa la Mungu ambamo tumewekwa kama watumishi na wahudumu wake.
Toa kuifanya siku hii iwe kama ilivyo, kwa ukarimu wao, kwa muda wao, kwa ushauri wao, kwa vipaji vyao mbalimbali bila kujibakiza, wakiwemo waimbaji katika ibada ya takatifu ya misa iliyonoga sana, waandaaji, wapishi na kila mmoja aliyetoa chochote kwa ajili ya kuifanikisha siku hii. Kipekee kabisa tunasema asante kwa wanamango wote. Chini ya uongozi wa viongozi wa kiroho, mapadre, makatekista, watawa na wengine wote waliofanya yote yaliyofanyika hata kufanya siku hii kuwa ilivyo. Hatuwasahau hata kidogo kamati tendaji. Hao ndio wenye usukani, ndio wenye maelekezo, ndio wenye kushirikiana na paroko na kadhalika, ili mambo yaende. Tunawashukuru sana kamati tendaji. Asanteni, Mungu awabariki kila dakika ya maisha yenu. Hatuwezi kumtaja kila mmoja kwa jina, bali tunasema tu asanteni sana. Tunaomba muendelee kutuombea ili yale tuliyoweza kufanya kwa miaka 50 tuendelee kuyafanya kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu na uokovu wa watu tunaokabidhiwa na uongozi wetu na viongozi wetu, kutembea pamoja nao katika Kristo kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu na kwa ajili ya wokovu wetu. Tumsifu Yesu.